Tunasikitika sana, tunanyanyasika kwa sababu ya kiu. Leo hii wakina mama tunateseka wanavyokaa hapa chini. Mimi nikiwa miongoni wakina mama tunaokunywa maji ya kipindupindu pale chini Seliani. Shirika la Oxfam walituonea huruma, wakatupa maji. Kumwonea mama huruma, kumwonea mzee huruma, kumwonea na mtoto huruma. Leo hii tunaangamia wakina mama, hatuna pa kukimbilia. Baba yangu mheshimiwa diwani nilimpigia, baba, tunakunywa maji ya mtoni. Hivi nikifa leo au mwingine akifa, utakuja kusimama kutoa salamu za rambirambi? Naomba aseme ukweli kama sijamwambia, kama akiwa baba yangu diwani. Leo hii tangu mwaka 2019 hatuoni maji. Naenda kwa mtu, naenda kuomba ndoo ya maji, unaambiwa nipe hela, sina ajira. Sina ajira, mwingine hana ajira, hana hiyo shilingi 100. Hiyo ndoo ya maji nitapataje? Leo hii baba yangu, pokea kilio, pokea nikiwa miongoni mwa wakina mama wanaolia. Ninateseka, ninateseka, sina ajira. Tajiri ndiye anafanikiwa, inasemekana vuta maji. Nitavuta na nini baba? Baba zangu, naombeni chukua hicho kilio cha Wanasaitaba. Chukueni kilio cha kina mama hawa wote, nikiwa miongoni mwa wakina mama wanaotaabika. Nataabika, nataabika. Baba zetu waliteseka mitaro ya maji. Leo hii natumiwa message za maji, lipa maji, yako wapi? Baba yangu mzee marehemu aliteseka na hayo maji, wengine walipotezea hata maisha. Leo hii sipati hata tone ya maji ya kunywa, kuchota na kikombe, kuchota na kikombe. Naombeni mtufuatilie akina mama, tufuatilieni jamani, tuteteeni, tuteteeni. Hatuta ugomvi, lakini leo hii nenda tunachota maji yanayodumbukia hata Seliani pale kipindupindu. Unaenda kwa mtu unaambiwa unakuja kufanya nini? Tunaomba mpeleke kilio chetu, tunakunywa maji ya kipindupindu. Leo hii mtoto wa hasama milipuko ikitokea, tunaomba mfuatilie. Mwenyekiti tumechoka kumsumbua. Mheshimiwa diwani atakuwa shahidi, nimempigia hapa. Tunateseka mpaka na leo hii ni miaka nenda rudi, hatuna maji, hatuna maji. Natamani wakina mama wote wangesimama waseme, kwa sababu wakina mama walionewa huruma mita 100 kwenda. Leo hii unatembea usiku na mchana, naenda na ndoo, unagonga geti la mtu, unataka nini? Sina maji, bomba analo, mimi maskini sina. Huyu mnyonge mtamweka wapi? Yule bibi kizee mtamweka wapi? Yule mzee mtamweka wapi? Hizo laana, hizo laana mtazibeba. Naomba niishie hapo, lakini bebeni hizo laana kwa watoto wenu, bebeni.
Ni nani ambaye ataendelea kuishi bila maji? Lakini swala la viongozi wetu wameinadi nafasi zao kupitia kwamba watakunywa maji. Haikutekelezwa ilani ya chama, watu hawanywi maji. Lakini huyo mkurugenzi wa UWSA ambaye yeye pia mkuu wa wilaya, kwa kumtuma afisa tarafa, na afisa tarafa kawaambia wananchi na viongozi wa kata hii kwamba naomba mheshimiwa diwani na katibu ambaye ni afisa mtendaji kata waende wao na barua ana kwa ana hadi kwa ofisi huyo wa mheshimiwa. Lakini wakafanya hivyo, lakini walipuuzwa. Lakini wao wangefanya nini kwa watu wenye uzito wa kutoweza kuhamisha? Kwa sababu anajua yeye ni mtu yuko juu ya sheria, juu ya mkuu wa wilaya, kwa sababu aliambiwa kama ameshindwa kutoa huduma ya maji katika kata hii ambaye maji imekuwa kilio ya wananchi hawa, na hata tamko la nchi ni kumuondoa mama ndoo kichwani kwa kuteseka, lakini kata hii watu wanateseka, wanalia, wanakosa maji na hata wanashindwa kuwasaidia wao, kwa sababu maji yao waliokuwa nayo wameporwa kwa kutumia kifungu cha sheria namba 9 2009, waliosema wameporwa maji yao na maji yao wakaiharibu miundo hiyo mbinu ili wakose watakunywa maji hayo wapi, na wanaagizwa kama hampati maji kwenye vituo mkanunue hata ndoo moja 500. Mheshimiwa, watu hao ndio wanaopata adha, watu hao ndio waliokuweka madarakani na wanaendelea kuteseka. Mheshimiwa, ni kweli kwamba leo hii kata hawana maji, lakini leo hii bado mheshimiwa unapewa mzigo mzito, maana kama afisa tarafa alitoa agizo na ni kutoka kwa mkuu wa wilaya ameagiza, hawakuweza kutokea. Sisi maji tutapata wapi? Na maji yetu ambayo watu wengine wameugua ugonjwa wa TB kwa kupasua mawe na kwa kusaidiwa na wafadhili wa Oxfam, lakini watu wenye wa Mungu, lakini watu waliosoma wanaojua sheria wakawapora hao watu ambao hawajui sheria, lakini hao wana sheria ni watoto wa umma huu ambayo leo hawana maji na wanateseka. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama wako hapa, lakini ulinzi na usalama ni usalama wenu. Watu watakaogopa ulinzi na usalama, wavuta bangi, wanaouza gongo na watu wahalifu, lakini hawa ni marafiki wa uraia. Wananchi tunaendelea kuteseka, na mimi nikiwa ni mmoja mhanga aliyekamatwa kwa juu ya maji, nikawekwa pingu, nikaenda kule, lakini hatimaye ni tatizo la maji. Tatizo la maji hapa limeendelea kwa kero, limeendelea pigo, na hata Chama cha Mapinduzi sidhani kama kesho kutwa kwa kuomba nafasi ya kuwa ridhaa, nguo zangu za chama mtaweka kwenye mifuko, kwa sababu ile aibu ya huko tulikotoka ndiko sasa tunakorudi. Mheshimiwa, kwa hayo viongozi hawa walioko madarakani hawataweza kutenda, kwa sababu viongozi wa mashina wanaokatiwa maji, wanaoteseka, hata balozi wa shina akiwaita kesho kutwa hawatatokea. Nanukuliwa na vyombo hivi na kilio yangu ikafike wahusika. Kama mtu pia ananyimwa maji na ni haki ya msingi, hakuna vitu vingine ambavyo unaweza kumnyima hata swala la watu wengine, lakini umpe maji. Tutaishije? Mtu ataishi bila maji? Akikosa chakula ataishi, lakini bila maji, bila maji. Viongozi wakija wanawekewa maji mezani, wakina baba hawana maji.
Maji yetu kwanza, mimi niseme hivi, yale maji yetu yamepelekwa wapi? Haya mateso tunayoteseka, kama sasa mimi mume wangu ametesekea hayo maji na leo ni marehemu. Mimi sina 500 ya kwenda kununua ndoo ya maji, watoto wangu wanaishije? Labda mimi kwa ushauri wangu, yani sisi wamama tunyanyuke mahali hapa, tuyafuate maji yetu yale, tung'oe yale mpira, tuhakikishe tumeang'oa, waje watakao kuja. Yani nasema hivi, waje wale watakao kuja, mimi niko tayari kusarenda, nipigwe risasi, lakini watoto wangu waishi salama kweli, kwa sababu huu ni uonevu. Hata kama wewe umesoma, sio umesoma kumnyanyasa yule ambaye amekosa baba wa kumpeleka shule. Maana hata na mimi ningepata mfadhili, hata leo naitwa mama, naitwa bibi, ningeenda shule, lakini pengine Mungu hajanipendelea mimi nisome. Baba yangu amekufa akaniacha nikiwa mtoto, sijapata nafasi ya kwenda shule. Wewe uliyepata nafasi ya kwenda shule, kwa nini unaninyanyasa mimi? Mume wangu ametumia nguvu zake akachimbua yale maji, tukayatumia. Leo tajiri mwenye kitambi na hela zake anazilalia, wala alalii godoro la Tanfoam, analalia pesa zake, amepewa yale maji. Wale watoto wangu jamani, hiyo laana mtapeleka wapi? Mimi nasema hivi, hatuna sababu ya kwenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sijui mkuu wa nani. Twendeni tukang'oe yale mpira, liwalo na liwe. Liwalo na liwe, yani wapika wali wale waliwao bila mchicha wala chochote, kwa sababu huu ni unyanyasaji, ni mateso jamani, ni mateso kabisa. Yani tunakunywa maji machafu, ukienda kupimwa unaambiwa taifa sijui nini, makorokoro ya magonjwa. Ukifikiria kwa nini haya magonjwa unayo, kumbe ni maji machafu unayoyanywa. Jamani, tuhurumieni. Eti tunampiga mwenyekiti mawe, mwenyekiti na yeye hana maji kwake. Tunampiga diwani, mwenye diwani na yeye hana maji kwake. Maji wamepewa wenye vitambi vyao, wenye pesa zao wana maji yetu, sisi tunataabika. Wengine hapa ni wajane, hatuna hata hiyo 500. Ukipata hiyo 500 unapigia mahesabu, una mboga, una nini, unafanyia nini jamani? Tuhurumieni, tunyanyuke, tuende tuelekee mahali ya mpira, tung'oe mipira yote.
Hatuwezi kuteseka. Yaani unajua kuna kitu kingine kweli kinauma, kwa sababu leo tumetoka kwenye kipindupindu. Oxfam ametusaidia, tumetoka kwenye kipindupindu. Leo tunarudishwa huko huko kwenye hicho kipindupindu kwa design nyingine tofauti. Mheshimiwa Diwani, imeonekana kabisa kwamba hawa watu wanadharau tena mbaya sana. Wametudharau vya kutosha. Naomba hiyo meza inilinde nisije nikakamatwa na nini Tanganyika beki jeke hapa. Mimi naogopa. Lakini niseme kwamba hao watu wametudharau na wametudhalilisha vya kutosha. Sasa ifike mahali haya maji tuseme na sisi mwisho. Kitu kidogo tu nakamatwa. Milioni 3 fine, sio milioni ngapi fine. Leo wananchi wanakufa kiu kule. Hivi tukienda kunywa haya maji, si waje kutukamata tu jamani eh? Si aheri kufa eh? Kuliko uonevu wa namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani, nasema mbele ya hawa baba hapa, maji tuliofungiwa kituo cha Naikereia Leo mimi nakwenda kufungua, waje kunikamata. Watu wenye maji wanakufa watu kule. Tunakwenda kuchota maji machafu ambayo watu wanafulia nguo wanamwagia huko ndani. Sisi ndio tunakunywa. Kwa nini? Hii kitu ni udhalilishaji. Nazungumzia suala la miundombinu ya zamani. Watu wamekatiwa maji. Kama kweli hawa watu ndio watu wa huduma, basi kabla basi ya kuweka ile miundombinu yao mpya, si waendelee kuwaachia watu maji kwenye ile nani miundombinu ya zamani, watu waendelee kunywa maji. Naamini hakuna mtu anayekataa kulipa maji. Ni wao tu wana matatizo yao ya akili, usomi ambao umepitiliza ndio unaotuletea shida hapa. Mheshimiwa Diwani, naomba waambie basi wale watu wamechafukwa, mkawafungie watu ile miundombinu ya zamani kwanza, wakati wanaendelea matatizo yao kule, watu waendelee kunywa maji. Tunaona ni watu wenye vitambi tu ndio wanakunywa maji. Sisi ambao hatuna vitambi ndio hivyo tena, watu hawanywi maji. Ndio sababu watu wamekatiwa maji, hawana hela. Lakini jamani, kuna hela ambayo sio Mungu anatoa, ni Mungu anatoa. Naomba watu warudishiwe maji. Yaani watu wakitoka hapa leo wapigie simu waambie watu wamerudisha maji wenyewe. Vinginevyo jamani, mimi sijui niseme nini. Naomba nisitamke kitu ambacho ni kibaya. Lakini hakuna kitu kibaya kama mwanaume mwenzako kukanyaga nini? Kichwa.
Mheshimiwa diwani leo ndio ametuambia haya maagizo yake, lakini bado ilikuwa inatakiwa wewe ndio ungeleta jibu la mwisho leo, kwa maana kwamba ule muktasari haujakamilika. Leo utasaini nini hapa? Bado viko wale pale. Kama Ngauwsa wamekuja wao wameconnect maji yao, wakachukua maji yetu, wamechukua ndio hiyo wanauzia watu wenye uwezo. Leo hii wamerudi mitaani ndio wanang'oa mita za watu. Mita zilitumiwa na wananchi miaka sijui mingapi huko, wameng'oa wanachukua, wanavizia nyumbani, hamna maji, wamekata mwaka jana. Sasa maji wanauziwa watu wenye uwezo. Sasa kinachonisikitisha mimi kwamba kama Auwsa au Ngauwsa hawamsikilizi hata mkuu wa wilaya wala huyu afisa tarafa hawafanyi chochote. Mheshimiwa diwani yuko hapa, watu wanalalamika kila siku, imeshafika mwisho. Sasa tuende wapi? Tufanyeje? Ndio maana watu wanatoa mawazo ya kwenda kung'oa mabomba, hatuna mahali pa kwenda. Wanasetaba wanaitwa kila siku kwenye vikao, wameshazungushwa hapa tu, hakuna mahali pa kwenda, watu wanateseka. Sasa hivi anauziwa mtu mwenye hela maji, ndio wanaleta manyumbani, wana maji, vituoni hakuna. Ishakuwa kero. Kama Ngauwsa au Auwsa ndio iko juu ya sheria ya serikali, basi waambie watu msije kwenye vikao, maana hichi ndio kinachofanyika. Sisi tunachoomba mheshimiwa, pelekeni hili. Shukuru mama ametoka huko baraza la madiwani, kwa hiyo pia anaweza akatufikishia ujumbe. Wale watu wameshaitwa mara nyingi sana, wamekataa kuja. Tumekaa vikao hapa mpaka tumechoka, watu hawaji kwenye vikao kwa sababu imekuwa kero. Tunachoomba, kama wao wamekataa kuja na sheria iko juu yao, sio ya serikali, basi tuidhinishiwe hapa tujue. Hiyo ndio tunaomba, watu waendelee kuteseka. Hiyo mkutano haujakamilika kabisa. Kwa mimi ninachoomba kwamba hapa hatujazungumza yale maagizo ya mkuu wa wilaya. Leo mnasema mnarudi kwa mkuu wa wilaya kufanya nini?
Hivi kweli Auwsa anakuja kutung'olea mita zetu kule mtaani? Mita hajaniwekea yeye. Mita tuliweka sio wenyewe wakati wa mradi wetu wa maji. Leo anapita kutung'olea mita za maji. Yaani ndio alichoamua wao, yaani ndio alichoamua, ndio namna ya kumaliza tatizo la maji yaliyoko hapa. Kweli. Mwenyekiti, ni hivi mwenyekiti. Tunaomba hivi. Watu wameshachafuka, kama ni uchafuko wamechafuka tayari. Sasa namna ya kutuliza wananchi, wanataka maji. Nataka sisi, nimesema hivi sasa kwamba maji ya Auwsa walete waongeze maji tuliokuwa nayo sisi hapa. Tuna maji yetu ya Chikujingi hati. Tumetoa na tumepewa na Oxfam. Tumeenda kuchimba wenyewe ya maji kwa jasho na kwa gharama kubwa sana. Leo hii hatuna maji ya Auwsa, hatuna maji yale ya kwetu ambayo tulikuwa nayo tunapata huduma kama kawaida. Hatuna. Tunakaa hapa kwa kutazama tu hapo, yani kuongea tu hadithi hii miaka ndarudi. Hatuna muda tena kusubiri mwenyekiti. Namuomba diwani, mheshimiwa diwani. Si lengo letu sio kumwambia DC anajua shida yake, kwani hajui yeye anakaa wapi? Yeye anakaa wapi? Arumeru hapa ni mbali hapa.
Yaani maana juu kuna shida ya maji hapa juu. Kama kamati imekwenda pale kumuona kwa ajili ya shida ya maji na akasema akaagiza na mkuja wa AUWSA aje hapa na hajaja. Ina maana taarifa hana. Tunamfuata DC kumwambia DC nini? Tunaomba nenda kwa DC kwa staili hii. Mwambie DC wananchi wa Saitabau wamesema tarehe fulani uende kwa sababu wanataka kuchukua maamuzi magumu juu ya swala la maji. Na asipokuja na majibu sahihi, maana yake sisi tunachukua maamuzi magumu ambayo itakavyokuwa na iwe. Kwa sababu jamani, kila kitu kila jambo inafika mahali inatakiwa iwe tu tofauti. Kwa hiyo tunaomba uende kwa kauli kwamba mwambie tena, sijui muandikie barua, sijui mfanyaje. Kwamba aandikie barua, muandikie DC kwamba kama diwani kwamba wananchi wa Saitabau wameshafika mahali sasa ni basi. Wanakuhitaji ili kunusuru hatua nyingine mbaya itakayofuata baada ya wewe kutokwenda. Na tunakupa mheshimiwa diwani muda. Hata tusubiri, yani tusubiri tu yani atakapotaka yeye. Labda wananchi pia wapendekeze. Tuwape muda gani diwani aende amuone DC na tupate majibu lini ili tuje kwa ajili ya kupata majibu ya haya kutoka kwa diwani. Nje ya hapo ili jambo limekaa vibaya. Haliwezekani kabisa sisi tunyanyasike kwa maji ambayo sio ya hatuna ya AUWSA aliyotuletea. Hata ile ya kwetu tuliyokuwa nayo pia hatuipati.
Mimi nataka kusema yanayotoka kichwani mwangu. Mkuu wa mkoa alishafika hapa kwa ajili ya hawa mama kuandamana. Diwani kwa wakati huo hatukuwa naye huyu, kwa hiyo kumlaumu sana sioni kama italeta picha. Lakini mkuu wa mkoa Mrisho Gambo alishafika hapa na kusikiliza kero ya wananchi. Kuna wajumbe watano waliosimama siku ile kuelezea kero ya hii kijiji kuhusiana na swala la maji. Lakini leo hii tunaanza labda kwa mkuu wa wilaya, alishawaweka watu ndani kwa ajili ya haya ya maji yetu. Leo miundombinu zimeharibiwa, ni maji sasa ya serikali ya AUWSA. Kwa mawazo yangu mimi, kwa kuwa tumeshafikia ngazi ya mkoa, halaiki hii ambao wanapata kiu ya maji, leo kwa pamoja tukapitisha maamuzi ya kwamba tulishalia, kilio chetu imeshafika mpaka ngazi ya mkoa, lakini leo tunataka kurudi tena kuanza moja, tutaendelea kuangamia. Ingekuwa ni mimi, hata nikikamatwa nikawekwa ndani ni sawa, kwa sababu hata kufa polepole na kufa mara moja yote ni kifo. Ingekuwa ni mimi, kwa akili yangu, hii kifo mara moja hata naona ndio nzuri kuliko hii ya kufa polepole. Mkutano huu ningetamani sana kama tungekuwa kwa pamoja, tusidanganyane, tusitengeneze makundi, tuwe kundi moja. Mwenyekiti wetu alishawekwa ndani, diwani alishawekwa ndani, na wajumbe wengine wameshawekwa ndani kwa ajili ya maji yetu ambao tumewapoteza ndugu zetu, tumeteseka sana, lakini ile unafuu tuliokuwa nayo inaendelea kuwa balaa. Mkutano huu kwa pamoja tungepitisha kwamba sisi tulifuata utaratibu, ngazi ndogo, ngazi kubwa. Mwenyekiti huyo anachoka, tunamchosha. Hata mtu mwingine sasa hivi kusema unamchagua kwa mwenyekiti hataki, maana uongozi ni mzigo. Tungeamua leo kwamba hatuelewi Ngausa, hatuelewi mkuu wa wilaya, hatuelewi mkuu wa mkoa. Tunachoelewa tunataka kunywa maji. Haya maji yetu tuliokuwa nayo leo tung'oe hizo mpira, hata tufungue pale, tuchote maji yetu pale tunywe.
Tumejenga sisi, wala sio Ngausa ndio imejenga. Mpaka mabati zetu zimeng'olewa kule manyumbani. Yolo tutulutwanga tumechimba maji sisi, na ile kisima ile maji ya Ngausa itolewe, alafu ile ya kwetu kama bibi kama yule sasa. Unahangaika na familia bado tena ukampe bibi hela kununua maji. Ukipata unga kidogo tena unamnunulia tena na maji. Na hiyo maji tumechimba kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hata mwenyewe imekuja kutunyang'anya hayo maji, unasema leo diwani alaumiwe, hala diwani hana shida. Anafuatilia kule wakubwa hawaji. Ajira dona kwa maoni, kwa ushauri. Ile sio kucheka ili kila mtu asikie. Ndio maana nachanganya Kiswahili na Kimasai. Wengine hawasikii. Kwa hiyo kwa ushauri nasema ile kisima ni yetu. Ngausa ije ijenge kisima yake mpya, alafu ile ya zamani iendelee kutoa maji kwenye vituo. Alafu ile Ngausa wauzie matajiri, hawa kwenye vituo mabibi wachote na wazee.
Na ndio ushauri na nimeona kama hiyo ndio itatusaidia.
Kwa njia hii kwamba kama tangu mwanzo walikuwa kuna watu wanaitwa Ngawasa, sijui Ngausa, baadaye wakaja wakavurugana huko, wakachukua cha huko juu, wakaja Ausa. Leo hii tena kesho kutwa hatujui atakuja nani, na tulikuwa na viongozi tu kama ambavyo leo tunayo, hatujapata majibu. Labda wananchi tukumbuke nyuma kidogo. Hii biashara kusema kuunda kamati, sijui unaenda kwa nani, nafikiri imetuchelewesha. Kuna hata hii maji kidogo ya Danganya Toto ambayo Ausa wameleta, lakini kwa ajili ya nguvu kidogo ya wamama kujitokeza ikawasababisha na kulazimisha mkuu wa mkoa aliyekuwa Mrisho Gambo kuja eneo hili. Sasa labda leo inashindikana nini? Sisemi kwamba tuvunje sheria, lakini sasa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa diwani, hebu tuambie, Ausa wao wanasoma mapato na matumizi wapi? Kama mwenyewe huna majibu wala huna nguvu ya kuwaita, huyu nani afisa tarafa hana uwezo, mkuu wa wilaya hana uwezo, wao ni nani? Labda kwa sisi wananchi tunapunjwa kwa sababu wengine labda hatuna akili ya kutosha. Sio kwamba sisi ni wajinga, lakini hatujafikia hizo viwango vya kitaalamu. Sisi maendeleo hapa tunasikiliza na kuangalia kwenye television. Uzuri serikali leo iko hapa. Sasa tunaomba tuseme leo, Mheshimiwa Diwani, na bado mimi niko kwako tu. Umeeleza maelezo, hujatupa majibu. Sisi tumewaagiza na kuteua kamati ya kwenda kwa mkuu wa mkoa, mkaenda mkaeka beria pale, mkawageuza waende kwa mkuu wa wilaya. Hiyo ruhusa kwanza mmetoa wapi? Na mpaka leo majibu hamkuyaleta. Haya, leo hii mnasema mna barua mmeandikia Ausa, hawajaja. Kwa hiyo tufanyeje? Mimi nina wazo. Tukisema maji yetu, wale majamani wajanja, kitu cha kwanza mheshimiwa mzee, maana nimesikia kutoka kwako kwamba warudishe. Wamevuruga muundombinu wa zamani kabisa. Yaani muundombinu ile ya zamani haipo. Kwa hiyo ukisema leo ile maji yetu haijulikani ni ipi, hiyo inayotoka Ausa haijulikani ni ipi. Labda tusaidieni nyinyi ambao mmepevuka kidogo, mna uwezo wa kuelewa huko mbali kidogo. Tufanyeje? Ilikuwa sio kauli yangu. Lakini mimi kama mwananchi nasema kama Ausa hawawezi kutuhudumia wanafanya nini? Asanteni.
Nilikwenda pale nikakuta kituo hakina maji, nikampigia meneja anayetuhudumia sisi, nikamwambia ndugu yangu meneja, watu hawa wanateseka maji, unakuwaje unawakatia wananchi hawa maji na kuwapa adha, wakati mwananchi amechukua shilingi 100 yake amekuja kwenye kituo amenunua maji, alafu leo labda wakala uliyemweka wewe hajakupa pesa wewe meneja, alafu unawahukumu wananchi wasiokuwa na makosa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Naomba niwaaminishe kitu kimoja kwamba kama ingekuwa ni watu wa kusarenda na kukimbia hata uongozi, ingepaswa niwe namba moja kukimbia kwenye kiti cha uwenyekiti. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, kama isivyo Mungu. Nimesimama nikikumbuka kwamba katika nafasi hii sio kwamba nimesoma, sio kwamba ni mjanja sana, lakini kwa neema ya Mungu nimekubali kuwa kiongozi na ambaye nimesimama mbele ya watu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kilio chenu na kero chenu nakipeleka sehemu salama. Na mimi nataka niseme, mlipochagua kamati ya kwenda kwa mkuu wa wilaya, nilikwenda kwa mkuu wa wilaya nikiwepo miongoni mwa wale wajumbe wa kamati. Baada ya kufika kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya alitaka mimi kama mwenyekiti ndio nitoe kilichonipeleka kwake. Nilimwambia kwamba kilio changu kilichonileta hapa ni wananchi wangu kuteseka kwamba hawana maji. Aliniuliza swali lingine, una jambo lingine? Nikamwambia mimi kama mwenyekiti sina kilio kingine zaidi ya kwamba wananchi wangu wanateseka juu ya maji. Alichokifanya mkuu wa wilaya, alichukua simu on the spot akapigia meneja wa AUSA mkoa kwamba mwenyekiti wa kitongoji cha Saitabao yuko katika eneo hili, ameleta kilio na kero kwamba wananchi wake wanateseka. Akamwambia mkuu wa wilaya, ninaomba hilo jambo lirudi kule kwenye kitongoji, tukamalize, tukazungumza na viongozi kwa ajili ya kumaliza tatizo lililoko kwenye kitongoji. Mkuu wa wilaya akaniambia, mwenyekiti, umesikia?
Nikamwambia nimesikia. Uko tayari kwenda kutoa ushirikiano? Nikamwambia hata leo akitaka kuja kwangu namkaribisha kwa ajili ya kutoa kero ya wananchi. Lakini cha kushangaza, tumekuja kwenye kitongoji hawajaja kama walivyoahidi. Tumeandika barua kupitia ofisi ya kitongoji, hawajaja. Tumeandika barua kupitia ofisi ya kata, hawajaja. Afisa tarafa ametoa maagizo, hawajaja. Kwenye baraza tumeandika taarifa, tumepeleka, hakuna majibu. Kwamba AUWSA iko juu ya serikali, kwamba AUWSA hawana mtu wa kusemea nao. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Nataka agenda hii tuifunge kwa njia hii moja tu. Wako viongozi wazee mashuhuri wako hapa, wako viongozi mbalimbali wako hapa. Tutachagua viongozi leo. Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji siendi tena, siendi popote wala sisemi chochote, isipokuwa nasema hivi, kilio hiki kitafika serikalini kutoka leo. Lakini ili kuhakikisha kwamba tumefanya kitu kwa kuhakikisha kwamba tunafikia mahali tunakotaka. Ile jambo nilishasema kwamba nimekabidhi kwenye ofisi ya kata. Lakini pamoja na kukabidhi kata, mimi ndio msemaji wa wananchi wa kitongoji cha Saitabau, sio mtu mwingine awaye yote. Na leo nasema kwamba kwa baada ya kilio kusikika, tutaunda kamati ya viongozi mashuhuri watakaoongozana na mheshimiwa diwani. Wao ndio watakwenda kumuita mkuu wa wilaya kama mlivyohitaji ninyi, na kwa siku maalum ambayo mtakuwa mmehitaji ninyi, ili kuja kuhakikisha kwamba hili tatizo linakwenda kuisha. Leo kuna vituo vingi vinakosa maji, havina maji, vimekatiwa maji. Ukiacha watu binafsi ambao ni fujo kila usiku na mchana ni fujo, utafikiri watu hawa wako Komoro.
Zaidi ya Komoro.
Watu hawa wanastahili kutendewa haki. Na nimesimama kwa muda mrefu, nimeshakamatwa sijui polisi, lala polisi siku 7, lala sijui polisi siku ngapi, lakini kwa sababu ya kusema ile ukweli.